Naitwa Geti Rioba. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Amen.
Na shuhuda tatu. Ya kwanza namshukuru kwa ajili ya uzao. Maana nilikuwa nikipata mimba zilikuwa zinatoka.
Zilitoka mimba ngapi?
2.
Kila ukishika ikifika muda gani?
Miezi mitatu.
Kila miezi mitatu lazima ianguke.
Inatoka. Sasa siku nimeenda kliniki nikapiga ultrasound. Ilikuwa na miezi 5.
Ya huyu uliyembeba au sasa ya wale wengine?
Huyu.
Huyu hapo.
Nakumbuka nakuja mwezi wa 11 kwa face to face. Nipiga ultrasound akasema mimba inatoka, njia imefunguka, kwa hiyo nataka kufanya operation. Nachomshukuru Mungu ilikuwa ni face to face.
Wangapi wanamkumbuka huyu dada siku moja anafanya deliverance hapa akaanza kutokwa na damu puani, au sio wewe?
Ndio.
Damu zikaanza kumwagika. Wangapi wanamkumbuka? Pigia Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huu wa ajabu. Ukaja sasa umeenda umepima tena imefika miezi 5 wanasema mtoto lazima atoke.
Atatoka, kwa hiyo inabidi tufunge kizazi.
Lazima
Tufunge kizazi kwamba wale wakanifanyia operation wafunge kizazi ili
wamfanyie operation wafunge kizazi ili
mimba isiharibike. Kwa hiyo nilipokuja hapa akakuonyesha
We Bwashe na we nyamaza, unashuhudiwa hapa. Simama naye hapo hapo pembeni. Hatukutoi madhabahuni.
Kwa hiyo nilipokuja hapa akakuonyesha ile majibu ya ultrasound. Ukaona, ukatamka kwamba njia ifunge. Nimerudi kunaniwa kwa amenipangia tarehe ya kwenda kufanyia operation Ijumaa. Nimerudi akanipima ultrasound tena ukuta njia imefunga.
Hebu mpe Yesu makofi mengi katika jina la Yesu. Hallelujah, glory to Jesus.
Nikaendelea.
Wako watu wengi wanapata madhara ya uzazi na ni kwa sababu ya mashambulizi ya nguvu za giza.
Ikafika miezi 9 sasa. Nikaenda tena kliniki. Nilikuwa nimebaki kama wiki 2 nijifungue. Nilipofika pale tena wakanipiga ultrasound. Wakakuta kitovu cha mtoto kimejizungusha sana. Wakaambia unatakiwa ufanyie operation haraka sana. Kama zali, ikawa tena face to face. Mimi nikasema siendi kufanyiwa. Ngoja kwanza nikaonana na Mungu anasema nini. Mbona wengine wanafanyiwa maana nini miujiza? Nikaja hapa ukaniombea, ndo akalipuka majirani.
Mapepo, unakumbuka majirani wanasema
Wakaanza
anaringa. Ule wewe ndio ulisema ni mwanajeshi au polisi?
mwanajeshi walisema.
Wanasema anajidai anavaa na kombati. Wangapi wanamkumbuka? Sasa ndo nimekumbuka vizuri.
How many remember her?
Mapepo yanasema anajidai eti, anajidai msoja, anajidai.
The demons were saying,
Tunamuua sasa, anajidai. Nakwambia hutakufa katika jina la Yesu aliye hai.
I'm telling you, you shall not die in the name of Jesus.
Nasema hutakufa katika jina la Yesu aliye hai.
You shall not die in the name of Jesus.
Ukaja ukaniombea, alipolipuka nikaenda, walipolipuka wale majirani wakasema kwamba nataka kula mimi na mtoto.
Ukalipuka.
Nikaenda hospitali wakapima tena ultrasound, mtoto akawa yupo vizuri, wakanipangia siku ya kwenda kufanya.
Miungu mingine ni kazi ya wanadamu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Sasa wewe unayeogopa ogopa, si ungekuwa umeshapasuliwa
You that is afraid, you have been operated.
tangu siku ya kwanza? Ungemwambia daktari, okoa maisha yangu.
From the first day, you say, Doctor, please save my life.
Lakini kumbe kilicho nyuma, watu wengi hapa wana operation ambazo zilikuwa sio za lazima.
But perhaps behind it, the operation that people got is not important ones.
Ile namna unaopokea mara ya kwanza ndio kinafanya tatizo kuwa tatizo.
The way you receive for the first time is the one that makes a problem a problem.
Wakikwambia una kansa, namna unapokea ile taarifa ndio kansa yenyewe.
When they tell you you have cancer, the way you receive that information, that is cancer itself.
Wakikwambia unakufa, namna unapokea ile taarifa ndio kifo chenyewe.
They tell you you'll die. The way you receive the information is the death itself.
Na niliwaambia tukiwa Arusha, shetani haumshindi tu kwa kukemea.
And I told you all in Arusha, you'll not overcome Satan by rebuking.
Utachelewa sana.
You'll be late.
Kuna wakati shetani atashindwa kwa namna unavyoamini. The more you pray, you believe, you can overcome him.
There are times Satan will be failed because of the way you believe.
Tazama kwenye screen yako deliverance ya huyu mwanamke.
Check at your screen. Namna ambavyo alifunguliwa.
Huyu mtoto na muamuru awe mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu hawezi kutoka kabla ya muda.
Amen. Amen.
Nashona mfuko wa uzazi.
Amen.
Hii ni vita hii. Hii ni vita hii. Hii ni vita hii.
Lazima tumle nyama.
Kwa nini mumle nyama?
Huyu na mama yake wote tunawala nyama.
You see blood is coming from the nose. These are demonic issues.
Hii ni roho ya mauti.
Unaona eh?
Na lazima nimuue.
Do you see?
Hata ufanye nini? Huyu mimi naua.
Do you see? Eka hapo.
Katika jina sijui nini.
Achana damu isije kukushika.
Hakuna kitu mtafanya hata siku moja.
You see this? Weka microphone.
Hii ni miungu. Ni miungu ya kuzimu. Mimi ndio yule.
These are spiritual issues.
Mimi ndio mnyonya damu.
No doctors can prove it. That's possible. No anyone can show you, let us deal with it.
Ndio nanyonya damu familia yao. Familia yao ndio
Tutakushauri vizuri. No, watch there. Angalia hiyo.
Huyu mbishi kufa jamani.
Ha?
Huyu ni mbishi sana. Yaani tukitaka kumuua anaomba. Tukitaka kufanya nini anaomba. Mpaka tunataka tumuache lakini hapana.
Sasa mnisikie. Nimetumwa na Yesu. Leo ni mwisho. Watch there.
Ufe, ufe, sema, sema, ufe, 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 kufa, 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 kufa wewe, kufa, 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 kufa.
Hata kufa yeye tena mtakufa nyie. Hafi, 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 hafi.
Oh, shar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 a.
Haya, yale makunena kwenu mengine ya uongo.
Oh, papa.
Eka microphone hapo.
Zagara, yegerebese, ndagaragaza, iya, iya, izera, zaba, na, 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 na.
Demonic power, demonic.
Mimi ndio mkuu wakuu, hakuna cha kunifanya chochote hapa nyinyi nyote. Haleluya. Mimi ndio huyo Mungu mnayemwabudu. Mimi ndio Mungu wenu yani. Mimi ndio Mungu wenu. Mimi ndio Israeli. Oh, shararararara. Yes, ketelemosia. Usikie na nena kwa lugha hiyo. Oh.
Agano la damu, lete hiyo. Agano la mauti lisikae ndani yake tena. Unaitwa nani?
Naitwa Gati.
Gati. Unakaa wapi?
Nakaa Ukonga.
Ukonga. Unaenda kufanya tena vipimo. Mtoto wako yuko salama na wewe uko salama.
Amina. Amina.
Na roho chafu za shetani wakati mwingine zinasema na wewe unafikiri ni Mungu, lakini roho za shetani.
Ndio.
Unatakiwa utengwe pia na roho za mizimu.
Amina.
Umeelewa?
Ndio.
Nenda ufanye vipimo alafu Jumapili ulete hivyo vipimo kanisani.
Amina.
Thank you Jesus. Hapo pale ndo ulikuwa una miezi 9 au una miezi mingapi?
Hapo ilikuwa miezi 5.
5.
Kwa hiyo nikajifungua salama na mtoto hapo mnamuona miezi 2, lakini kumuona kama miezi wa kwanza.
Sasa huyu ni wangapi? Mtoto wangapi? Wa kwanza aliliwa, wa pili aliliwa, sasa huyu ndo wa tatu wa kwanza.
Huyu ndo
Nakataa kila hatari haitakupata katika jina la Yesu aliye.
I reject every day.
Nakwambiaje?
I tell you, the Lord is saying, you will not repeat that loss again.
Bwana anasema hautarudia hiyo hasara tena. Sema amina kubwa, anasema hautarudia hiyo hasara.
Say amen.
Una neno jingine?
nazo shuhuda tatu.
Haya, twende ya pili.
Shuhuda ya pili, namshukuru Mungu kwa kuniita madhabahu ya Mungu wa kweli na kunifungua vifungo.
Sawa.
Nilikuwa natafuta wale manabii walijiita kwenye mtandao.
Manabii,
Yes, wale waonaji wale.
waombeaji.
Kwa sababu mimi kwa juu kuomba na hapa hela nyingi tu waniombee, kwa sababu sijui kutofautisha yupi mkweli au yupi muongo.
Oh. Oh. Oh.
Na ndio chanzo cha kujiingiza kuna mavifungo. Na nilikuja kuponea hapa.
Oh. Afanyeje? Anasema ukao unawatafuta sasa.
Nikampata. Alikuwa ajitangaza, yani anaona kweli. Kweli mimi nikaenda.
Akatangaza?
Alikuwa anatangaza, anatoa vifungo kila kitu kwa sababu yeye ndo mkuu, kwa hiyo anazalisha manabii wengine. Mimi nikaenda pale, akaniona, akaniambia andika jina. Nikaandika jina, akaangalia, akasema kule una vita kubwa, tena vita kubwa sana. Akaniambia nipe hela.
Shingapi?
Yani ni hela nyingi kama 500,000 hivi. Na sio hiyo aliyokula kula hiyo. Basi mimi nikaenda pale, akasema nakuombea.
Lakini mimi maombi yake nilikuwa sielewi. Sasa hivi ndo najua kwamba yale ilikuwa sio maombi. Kwa sababu kwanza alikuwa hataji hata jina la Yesu.
Oh.
Alikuwa anafanya uchawi kwa kuroga, lakini alikuwa anatumia Biblia. Anaandika kifungu na jina la mtu. Basi mimi nilipofika pale akaniambia nitakufungua, nitakupa na malaika uende nao. Kweli nikafika pale akaniambia, akanipa malaika. Malaika 12, anasema malaika Danieli.
Sasa huyo malaika alikuwa anaonekana au malaika huyo alikuwa?
Ni mawe, alinipa mawe.
Oh. Uhuru utakaopokea ni kweli ulioijua.
The freedom that you get is the truth you have known.
Kama utaikataa kweli, hautakaa uwe huru.
If you reject truth, you'll never be free.
Zunguka kwa mtu mmoja alikuja hotelini pale akaniambia,
One person came to the hotel and he told me,
mimi nilienda nikasafiri mpaka nikafika mahali nikaambiwa nitoe sadaka ya kujimaliza. Sema kujimaliza.
I traveled, went somewhere, I gave everything that I had.
Anasema nikatoa kila kitu nilicho nacho. Imefika saa 2 naendaje nyumbani?
When it was at 8, how am I going home?
Sijui.
I don't know.
Nikasema ngoja tu nirudi huko kanisani nikajifiche kwenye ile.
I said, let me go back to church to hide myself.
Anatoka na mimi anakutana na mtu anayemfahamu, ambaye mwenzako sina hata 100 hapa nilipo.
He said, I have nothing here.
Kwa sababu ameikataa kweli.
Because he has rejected truth.
Kwa sababu wameikataa kweli, wameukataa uhuru.
Because he has rejected truth, they have rejected freedom.
Wanatangatanga kutafuta hewa.
They are going round to search for air.
Ukapewa malaika jiwe.
Akanipa malaika, akasema hao malaika Danieli, akasoma na vifungu.
Shindwa kabisa. Na muo huyo malaika kabisa hawezi kubeba jina langu. Kwanza we mwenyewe hata kwa akili timamu uliwahi kusikia malaika Danieli? Hata kwenye majina ya malaika kuna Danieli hapo? Oh, wajinga ndio waliwao mama. Oh, wajinga ndio waliwao dada. Mwambie jirani yako usiwe mjinga ukaliwaliwa hela zako bure wewe.
Akanipa wale malaika walikuwa 12.
Eh?
Au 12, akasema utembea nao popote, usipotembea utauza ukafa. Mimi nikawa na uoga kweli.
Unabeba mawe.
Nikawa nabeba mawe, nachukua mawe 12.
Mawe mangapi? Yaani kabisa afande wakakubebesha mawe hao watu wa These men are stupid. Oh. Haya, twende kazi.
Ya hapa ni malaika muda mwingine wanakuwa warefu. Ukitaka kuomba uvue nguo zote, unawakalia, unaanza kusali au una nani, ukishavua nguo wakanyage, afu omba chochote kile utasaidiwa.
Oh, oh.
Sasa mimi nikawa nafanya kama alivyoniambia, lakini nikawa sioni mabadiliko. Nikawa narudi kwake, kumbe akawa ameshanipiga ufahamu. Nakumbuka nilichukua mkopo kazini niwe gari, ilisha kote kule. Kila nikienda ananipa mafuta, ananimiminia sana na vitu vingine. Akawa ananiingizia mapepo, anakuwa na hofu, anakuambia unaweza ukafa, njoo tusali. Kwa hiyo mimi nikawa, lakini ukienda njoo na malaika. Kwa hiyo nikawa natoka naenda pale kila siku. Kila siku lazima niende nitoe pesa. Nikawa natoa pesa nyingi. Kwa hiyo nikawa naenda na malaika. Akaniambia ukitaka kubeba malaika kwa urahisi, mmoja weke ziwa kushoto, mmoja ziwa kulia. Walikuwa 12.
Yaani weka kwenye ziwa hili moja, weka kwenye ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu.
Put one in one breast, another in another.
Na wewe umebeba nini hapo ulipo mpendwa?
What have you carried, brethren?
Ama unanifuatilia kwenye redio?
Or the one that follows on the radio?
Nikawa naweka kwenye socks. Anasema naweka kwenye socks huku na huku. Ukiandika chochote kile unakuwa unasali.
Yaani mziwa hili kuna jiwe, huku kuna jiwe, na kwenye soksi nako watu wamejipanga.
Kuna jiwe.
Wewe waone tu watu wanatembea namna hii, wako full armed. Mwambie jirani yako wewe ndio unashangaa shangaa.
Say your neighbor, you are the one that is surprised.
Haya.
Akasema hadi kwenu huko kuna vifungo, hata mama yako naona atakufa.
Oh.
Watu watolee wote, yani wote wale watolee laki mbili mbili. Nikawatolea, akawapigia nyumbani, wa nyumbani.
Watu wangapi sasa? Wangapi?
Na wadogo zangu 6 na mama. Kwa hiyo akaambia na kule nyumbani kila mtu awe na mawe malaika.
Piga 200,000 mara 6, unakuwaje kama mpare? Changamka huko kichwani. Utajua bei yake ni shilingi ngapi hiyo.
Na alikuwa mkali, yani ukipeka baba mchungaji asali akwambia hamna.
Utapelekaje? Kwani mimi nimeshindwa kazi? Mimi kazi naweza. Hamna kwenda. Nikaa nimechukua likizo, akasema huko likizo mkienda mnaweza kupata mauti. Kwa hiyo tunabidi tusali wiki mbili. Njooni kwangu. Nikaenda kwake, nilikuwa na mdogo wangu. Kwa hiyo tukawa tunasali, lakini ukisali unakuwa ni giza tu. Hajawahi kumtaja Yesu kuna maombi. Baadaye mimi hali yangu ikawa inaonekana kuwa mbaya, nikutana na rafiki yangu. Rafiki yangu kaniambia hivi, mimi kuna ndugu yangu upo vizuri, Mungu si Mungu wa wote. Twende upande wa pili. Sasa kule ndo nimeharibu, niliharibu kabisa. Wanaitwa masharifu wale mashehe. Akanipeleka kule. Yule shehe akasema yani wenyewe wale.
Kwa masharifu sasa.
Akasema niliona, nilijua tu utakuja.
Wanasema nilijua.
Nilijua utakuja, Mungu wangu aliniambia lazima uje. Nikamuelezea kuhusu yule mchungaji, akasema yule ni muongo sana. Nenda akatupe vile vitu, akanipa makombe pale nikanywa, akaandika, wanaandika Qur'ani, kuna madoa mekundu, kuna karatasi sijui anasomekaje, wanadumbukiza kwenye chupa na yayuka na kunywa.
Ukiona umefika level hii umeokoka.
If you see you reach this level, then you are born again.
If you can testify like this, you are born again.
Akaniambia akatupe mawe. Kwa hiyo afu uje nikufanyie dua sasa. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kutupa. Akatenda kutupa ile mawe. Ukaa yule njia yule wa yule mchungaji alinipa mawe 12 na njiwa wake wa yule mwingine. Wakawa wanapigana juu, ndipo naenda huko barabara natupa hayo mawe. Wakawa wanapigana. Kwa hiyo mimi nikavyotupa, kesho akaniambia huko nataka uvae kistaarabu. Uvae kistaarabu uje. Nenda Kariakoo nitakuongoza. Kila mtu utakutana naye ndo atakuelekeza kwenye duka. Yaani hata usiwaambie, watakuelekeza nenda duka hili utaenda kununua hizo nguo afu uje tukufanyie maombi. Tuje kupigia dua. Mimi nikatoka kweli, nikakusanya langu, nikaenda Kariakoo. Nilivyoenda nakutana na watu. Wana kumbe sijui walikuwa na majini, kanipeleka kuna duka. Wa kwanza
Umeona eh? Amepewa maelekezo na mganga wa kienyeji, nenda Kariakoo, kila utakayekutana naye atakuelekeza. Na alipofika maajenti wale wako standby, pita hivi, pita hivi, pita hivi. Wewe uongozwe na Roho Mtakatifu. Kwenye dunia ya sasa watu wanaongozwa na majini.
In this world, people are led by the genes.
How can you survive?
Namna gani utaishi?
Aha.
nikafika kweli, nikampigia simu. Yeye akawa yupo kwake lakini ananiona. Nikamwambia chukua hiyo nzuri. Nikanunua ile nguo nzuri kwa bei. Nilivyonunua akaniambia sasa kesho uje tukufanyie dua ili hao madude yatoke au mzee aliyekuingizia. Nikaondoka. Kesho yake nikavaa vizuri sana. Nikapendeza, nikaenda. Nilipofika wakanoge.
Hadi mbele ya mapepo nayo unatakiwa upendeze ili yatoke. Haya, twende kazi.
Nikaenda, sijui walikumba walinogesha maji ya maiti. Nilifika wanaogesha, wakaniambia sasa hapa ni muda wa kufanyia dua. Wakaweka kitanda, mimi nikakaa nikalala. Akasema unatakiwa ulale. Wakati naanza kuomba usingizi ukaja mzito,
Usishangae wala usiseme hivi huyu mama ana akili kweli. Haya mavitu huwa yanafunga ufahamu.
These things normally tie your understanding.
Unakuwa ujitambui, unakuwa under control ya hao watu, wamekufunga ufahamu wako.
You don't understand yourself. Unaongozwa na hao watu. They have tied your understanding.
Hata kama ni msomi, ni askari, ni nani, unaweza kawa hata ni kiongozi wa serikali, lakini umefungwa ufahamu.
Even if you're educated, the policeman, you're a leader of the government, but your understanding is tied.
Utoki huko, Biblia inasema utoki huko mpaka umelipa senti ya nini?
You'll not come out of there until you pay the last cent.
Senti ya mwisho. Kwa hiyo sio kamuona kama ni mbombumbu, ni mjinga, a.
Don't look at her like a fool.
Wala sio muuza kashata huyu, ni afande. Lakini katika ulimwengu wa roho hamna afande.
She's a policewoman. But in the spiritual realm, there is no any policewoman.
Katika ulimwengu wa roho hakuna nani. Katika ulimwengu wa roho yeyote anaweza akafungwa ufahamu.
Anybody can be tied the understanding.
nikafika nikalala, akaanza kuomba. Sasa usingizi ukanipata mzito, nilishtukia nipo baharini kwenye maji. Naenda mbele, yani nikatoka kwenye bahari nakuta kuna nyumba, kuna watu wengi wamevaa nikabu, mbele kuna kitu anasema malkia anakuja. Basi nikapita. Baadaye alipomaliza akasema nimemaliza. Nimeweza kukuombea. Nenda nyumbani. Kwa bali alikuwa ameshapanga nikitoka nipate ajali nife ili wanakuwa wameshanichukua. Nafika sasa pale sauti nyingine ananiambia usipande. Usipande. Nyingine panda, nyingine usipande. Sikupanda. Nikafika nyumbani, nikawa nipa na ile maji ya kila kitu.
Wewe story yako ni ndefu sana, tungoje siku ya historia. Kikubwa ni kwamba baadaye ulifikaje hapa?
Kwa hiyo hapa nilifika kwa sababu nilikuwa na mifungo vingi. Kwa sababu
Ulikutana na nani au ulijua namna gani au
nilijua kupitia YouTube.
YouTube. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Celebrate Jesus by your hands.
Baadaye sasa ukaja.
You came now.
Baadaye nilipokuona YouTube nikasema Roho ananiambia nenda ile kanisa. Kwa sababu umeenda makanisa, nilikuwa naenda kweli makanisa na haribu kwa sababu nilikuwa na pepo la utambuzi. Nilipotoka hapo. Nilipotoka kwa shehe. Sitaelezea sana.
Ulikuwa na, kwa hiyo story yako bado ni nzito.
Nzito sana, yani nzito. Hapa nimeweza kidogo.
Shehe akakupa pepo la utambuzi.
Yaani nilikuwa na majini na yani nilikuona najua unachowaza nini. Yaani nikajiona kama nabii. Na mtu akinikosea nikiandika jina tu anaondoka.
Wewe story yako ni ndefu, tujiandae kwa wiki ijayo.
Prepare your testimony for the next week.
Tutaandaa siku ya historia, watu watoe historia zao mahali Mungu amewatoa.
The day for histories where people God took you.
Mwanzo akashangaa watu huku wanamwabudu Mungu analia machozi, ukawa unawafikiri ni maskini. Sio maskini.
You think maybe they are poor. They are not.
Walipotoka vifungo Mungu alivyowafungua, wakiinua mikono namna hii machozi lazima yatoke.
Where they came from. The tie that God has delivered them. Tears must come down.
Hali ya ugumu wa moyo ulionao ni kwa sababu kuna mahali hujapita. Mwingine yuko hapa ndio kwa mara ya kwanza anatafiti tafiti, ni mahali pa Mungu au pa nani?
The state of your heart.
Umekuja kufanyeje?
What have you come to do?
Kwa hiyo huko wakakupa pepo la utambuzi, kwa hiyo ukawa unaenda makanisani.
Nilikuwa naenda makanisani, nikifika pale nakaa namwambia mchungaji ninachotaka ahubiri, kama aombee wanawake basi aombee.
Unaangalia tu.
Na akinishika sijai kudondoka, nimekuja kudondoka hapa.
Yaani anaenda kwenye wachungaji, unafikiri ni mshirika amekuja, ambia baba leo tuombee, naona kuna wanawake watafunguliwa.
She goes to pastors like a member.
Na we mchungaji naye hujui ama ndio ile roho iliyokuwa inamtesa Paulo, anakutana na yule binti mwenye roho ya uaguzi.
And you also,
Si umesoma kwenye maandiko? Alafu alipomuona Paulo akasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Paulo alipomwangalia na kumkazia macho akagundua ya kwamba huyu roho anayesema ndani yake sio roho wa Mungu.
the spirit that speaks in her is not of God.
Na ndio maana ni muhimu sana kuzipambanua roho hata huku ndani ya makanisa.
That's very important to discern spirits even in the church.
Paka tuzipambanue roho, paka tukufahamu vizuri.
You must discern to know you completely.
So unakuja wiki moja, wiki mbili, miezi miwili, mitatu.
So you come here 1 week, 2 weeks, 1 month, 3 months. No, no.
Bado tunakuangalia my friend.
We still look at you.
Mtu anajoin hapa wiki tatu, wiki nne, wewe unamsikiliza umeshashiba. Unasema amina, nina best friend yuko rohoni.
You listen for 3 weeks, and then you say, I have a best friend. She's in spirit.
Wewe utaharibikiwa vibaya mno, vibaya mno.
You'll be destroyed very bad.
Cha msingi Yesu amekuokoa my friend.
God has saved you.
Ndiyo, ameniokoa.
Naomba ujiandae kwa wewe, ninakupa ofa kabisa. Siku ile ya ibada ya historia utakuwa wa kwanza.
I give you an offer.
Amen.
The day of history will be the first.
Uelezee historia yako ili ya kwamba
Amen.
Explain your history.
watu waweze kuona kile Mungu anafanya. Bwana akakusaidia ukajifungua salama mtoto wako.
Ndiyo.
Sasa unafuatilia neno la Mungu, ndio umeanza kuelewa kumbe nilikuwa nimefungwa.
Ndiyo. Ndio nikaanza kuelewa kumbe nilikuwa nimefungwa, maana kwa wamzungumzii Yesu.
Oh.
Mimi nilikuwa najua mtu yoyote ni mtu wa Mungu kwa sababu nilikuwa sina Biblia wala nilikuwa sijui chochote.
Haya, ubarikiwe. Hebu simama, geuka hapa tumshukuru Mungu.
Turn and we thank God.
Neno la mwisho, simama tu kanisa, malizia tu ya mwisho.
Ushuhuda wa mwisho. Ushuhuda wa mwisho nilikuwa tunasumbuliwa kutoka damu sana puani.
Ulikuwa unasumbuliwa na kutoka damu puani.
Kuanzia mdogo, na hii yote upande wa baba. Nikimuuliza baba, Nikimuuliza baba hii nini, anasema hiyo inatusaidia.
Ukoo, bloodline.
Lakini nikasema hapana, lazima nichimbe. Kwa hiyo kuna rafiki yangu akanielekeza kwa mganga. Nikaa nimeenda. Akasema kule ukifika kwanza mganga atakwambia tu bila kujua atajua shida yako nini. Nikaa nimeenda Morogoro ndani ndani. Kwa hiyo nilipofika kule mganga hivyo akaanza kusema hapa kuna watu wanatoka damu. Hapa kuna watu wanatoka damu. Ila hii tatizo tutajua saa 8 usiku. Kwa hiyo nikapewa nguo nyeupe na kaniki nyekundu. Ilifika saa 8 tukaenda kuni mzimu. Akasema nauliza mzimu. Mzimu huyu anasumbuliwa na nini? Akasema weka mkono wa kulia tumuulize, je, hii tatizo la damu ni upande wa mama yake au baba yake? Akamwaga maji ya kubadilika. Nikaweka mkono mwingine. Nauliza mzimu, hii tatizo la binti ni nini? Mbona anamwaga ana damu sana? Tatizo ni kwa baba yake au kwa nani? Basi mkono ukabadilika pale pale kwa mwekundu, damu ikaelea. Wakaenda wakaniogesha dawa, akaniambia hapa dawa nakupa utakunywa, utapona, hilo tatizo litakuja tena.
Hayo yanafanyika sio rohoni, ni mwilini.
Those are done not in spirit, but physical.
Dunia ya sasa uombi wala ulogi, we ni kafara inayotembea.
The world of today, if you are not praying, you are a living sacrifice.
Wale waliokuwa Arusha, mnakumbuka wakati naomba nikasema nataka niwaombee huko barabarani.
Those who are in Arusha, you remember, while I was praying, I said I should pray.
Nikasema nataka niombee mabasi. Wangapi wanakumbuka?
I want to pray for the buses.
Nilikuwa Arusha jana,
I was in Arusha yesterday.
Asubuhi saa 2 nikaona mauti na damu barabarani.
Early in the morning yesterday, I saw death with a lot of blood on the road.
Damu imetapakaa kwenye barabara.
Blood on the road.
Naona mabasi.
I saw buses.
Nikamwambia Mungu, ina maana watu nimekuja nao Arusha huku wakafie njiani?
I asked God, are these people going to die?
Roho wa Mungu akaniambia kemea mauti barabarani.
The Spirit of God told me, rebuke death on the road.
Wale walio Arusha si walinisikia nikisema?
Those in Arusha remember, I spoke in the name of Jesus.
Nikaanza kusema, nasema katika jina la Yesu nasikia niombee barabarani kwenu huko mnapoenda.
I should pray for the road where you go.
Saa 3 usiku naonyeshwa ajali mbaya zaidi ya watu 35.
At night I was shown very bad accident, more than 35 people.
Huu ni wakati usipokuwa makini unakuwa kafara inayotembea.
This time, if you're not careful, you become a living sacrifice.
Watu watakuwa matajiri kupitia damu yako.
People will be rich through your blood.
Watu watakuwa wabunge, viongozi wa serikali kupitia damu yako, maana unataka kafara.
People will be MPs, leaders of the government through your blood because they want sacrifice.
Sasa uombi, ulogi
You're not praying, you're not witchcrafting.
kanisani nako Mungu anakupa neema hata ya kuja hapa ufungue moyo wako, bado una madadisi madadisi.
You are given a grace to be in the church, but you still look around.
Mwishie Mungu, mwabudu Mungu ili maadui wasipate nafasi.
Worship God so the enemies cannot get a chance.
Nini kikatokea?
Kwa hiyo akanipa dawa, akaniambia tutumie, ukitumia kila kitu kwa sawa.
Sawa.
Akanipa nipe 400,000.
Mwisho si haikupona?
Nikampa. Haikupona, nikanatoka, tulikuwa natoka, yani muda wote natoka natoka.
Baadaye nini kimetokea?
Baadaye nilipokuja hapa ulivyoniombea ndo kama vile nilikuwa natoka pale.
Damu ikatoka vile tangu siku ile mpaka leo.
Sitoki.
Mpe Yesu makofi mengi. Geuka hapa. Baba, litukuzwe jina lako.
Father, your name be glorified.
Asante kwa kumuokoa mtu huyu.
Thank you for delivering this man.
Sasa akawe chombo chako, ukamjaze na Roho wako Mtakatifu.
May she be your, fill her with the Holy Spirit.
Fungua na ufahamu wake ili akafae kwa ajili ya kazi yako, kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Deliver her understanding to be good for your work. In the name of living Jesus.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi mazuri, asante.
Amen.